Yanga walimudu sana eneo la midfield, na kama mwalimu wa Azam angeligundua hilo, labda pengine kungekuwa na kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga walikuwa uzuri kwenye midfield na wakipata mipira wanaipeleka mbele kwa haraka sana. Na Yanga kitu kingine ambacho wameimprove, ambacho mimi sijawahi kuonaga kwa Yanga hii ni kuweza kupress kwenye marking. Hawakupi nafasi ya kucheza na wana mark watu wote. Alafu tactical discipline yao iko vizuri na wanacheza vizuri kiukweli.
Kwa kesho unampa nani karata yako? Kuna
Kwenye hakuna cha mchezaji, timu itakayofanya vizuri itashinda. Azam walionekana kwamba watashinda kwa sababu walianza kucheza vizuri, baadaye wakapotea, wamefungwa. Kwa hiyo hata kesho Singida Big Star na Simba, yule atakayejipanga vizuri na kucheza vizuri atashinda mchezo. Wana morali kubwa kwa sababu walifika finali. So far umeweza kuwaona the way wamecheza, wamecheza vizuri, na kama wataendelea na spirit hiyo, mimi nasema Yanga watakuwa washindani. Halafu sasa hivi umeona sheria zimebadilika. Yanga anacheza klabu bingwa Afrika, Simba anacheza klabu bingwa Afrika. Yoyote atakayefungwa anaondoka mpaka mwakani akibahatisha. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo, kwa sababu wanajua watajipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya jambo zuri.